What's good SNS, inakuwaje? Mimi naitwa Chris Favors. Kwa mara nyingine tena baada ya miezi kadhaa kupita, leo tena nimekutana na dada yangu LadyJaydee, na of course majina mengi anayo, ingawa siku hizi hapendi tena kuitwa Binti Machozi. Mambo vipi LadyJaydee?
Fresh kabisa.
Salama.
Salama.
Na lakini leo hajaja peke yake, amekuja na msanii wake ambaye anaitwa Afro J. Mambo vipi brother?
Fresh ni aje kaka?
Uko sawa?
Niko poa.
Nafurahi kukuona kwamba umeweza kuingia katika mikono salama. Nakumbuka nimekuwa nikikutana na Jide kwenye interviews nyingi nikimuuliza vipi kwa ukongwe ulionao, naamini sasa hivi unasumbuliwa sana, unahitaji pengine kusimamia watu na vitu vingine, akasema muda ulikuwa hujafika na nini. So finally leo amekuleta wewe hapa kama msanii wake mpya.
Ndio.
Labda Jide, tuanzie hapa, ulikutana wapi na Afro J mpaka ukaweza kumwamini kwanza kumfanya msanii wako?
Okay, tumekutana kwenye mashindano ya vipaji. Alafu niweke clear kwamba sisimamii wasanii.
Okay.
Mimi sio record label. Ila naweza kumsaidia mtu ambaye nahisi anahitaji msaada na ana uwezo na anaweza kufanya kitu kizuri.
Okay.
Yeah.
Na kipi ambacho special ukiona kwa Afro J?
Vocal.
Okay. And by the way, speaking of vocal, umekuwa ni mtu ambaye cha kwanza nakiangalia ni sauti sana.
Hii ni vocal, yeah.
Yeah. Afro J, labda wewe kwa mara ya kwanza dada LadyJaydee alivyokuamini sasa na kusema okay anataka kusupport. Hebu nipe ile feeling ilikuwaje?
Kwanza sijawahi kuzoea mpaka leo, kwa sababu kila siku huwa nahisi kama muda mwingine niko ndotoni, kwa sababu ni kitu kikubwa sana.
Okay.
Unamjua Komando, eh?
Yeah.
Kwa hiyo kuwa appreciated na mtu kama yeye ni kitu kikubwa sana ambacho nahisi sitakuja kukizoea kabisa.
Okay.
Yeah.
Jide, unasema kwamba unamsaidia Afro J, ni kwa mlengo gani? Kwa maana kwamba utakuwa unasimamia kazi zake zote ama ni kumsaidia tu kwa kumpa hiyo platform, mambo mengine ajihangaikie mwenyewe?
Hebu rudie tena.
Okay, nasema hivi kwa sababu unasema husimamii wasanii kama record label zilivyo. Ni kama tu unamsaidia, sio? Msaada huo ni wa namna gani? Kwa maana kwamba kazi zake, kwa maana audio, videos, wewe ndio utakuwa unahakikisha zinarekodiwa na vitu vingine, ama nataka nijue wewe kipi ambacho unakifanya sana kwa Afro J?
Yeah, tunamsaidia hivyo kwa kuandika nyimbo, kurecord studio na videos pia, na kumsaidia promotion kama hivi, kwa sababu hata media nyingi ukitaka kuenda msanii mpya wanakuambia lazima uende naye.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ndio hivyo, yani inabidi kwa watu wakiona umeenda naye wanaamini zaidi.
Okay. Na nimeona ametoa wimbo mmoja tayari na umekuwa ukiupromote sana. Labda something special ambayo Afro J anayo LadyJaydee, ukiachana masuala mengine ya vocal, kwa sababu naamini ili ujiridhishe kumsupport msanii, kwa wewe mtu ambaye una heshima zako, lazima cha kwanza uhakikishe masuala ya discipline, kwa maana nidhamu na vitu vingine. Achilia mbali uwezo wake wa kuimba, nini hasa anacho Afro J?
Okay, na nidhamu, ingekuwa nidhamu hakuna hapo hapo dakika moja tungeshashindwana, kwa sababu kazi yoyote inahitaji nidhamu kubwa sana.
Okay.
Kwa hiyo lazima awe mtu ambaye pia anaweza kusikiliza maelekezo. Huwezi kuwa unamwambia mtu fanya hiki au hapa ndo tunatakiwa tuende hivi afu akaenda tofauti.
Okay.
Moja kwa moja hamwezi kuendana.
Na Afro J, sasa tuambie sasa nini ambacho umeingia baada ya kuingia sasa kwa LadyJaydee, umeona kishaanza kubadilika haraka haraka kwenye maisha yako binafsi ya muziki?
Yaani sio tu maisha yangu ya muziki, mpaka maisha ya kawaida, heshima nayoipata kwa watu sasa hivi, nimeongeza fan base, watu wengi wananiamini kwa sababu ya Komando.
Yeah.
Unajua amewaaminisha watu kwamba na uwezo na wameamua kuheshimu ile kauli yake.
Okay.
Kwa hiyo ni vitu vingi sana vimebadilika kwangu.
Okay. Plani zikoje LadyJaydee kwa Afro J? Kwa maana kwamba mbali na kumsaidia uweze kurecord, kushoot videos na nini, mikakati gani ambayo unayo ambayo umepanga kumsaidia yeye kimuziki wake?
Okay, nafikiri mtu unaposema unamsaidia kimuziki, hayo ndo ya kumsaidia.
Okay.
Yeah.
Kuna namna ile ya kumsaidia kwamba in case baadaye atakavyoanza kutumbuiza, anapata hizo platform za kufanya shows na nini, kuna percent ambayo LadyJaydee atakuwa anaipata kwa namna hiyo, ama kuna mikataba ambayo mmesainishana katika kusaidiana huku?
Sijasaini mkataba, hatujasaini mkataba wote ule. Yaani huyu ni msanii anayejitegemea yeye mwenyewe.
Okay. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ni tule moyo ambao ni kama usamaria wema ambao unafanyika hapa, sio biashara.
Mimi ndo niko hivyo ujue alafu.
Okay. Sawa sawa. Afro J, hebu tuambie sasa struggle before hujaingia kwenye ulimwengu huu wa msaada wa LadyJaydee. Ulikuwa na maisha gani kwa kabla hatujakufahamu kupitia LadyJaydee?
Mimi kwanza ni kijana ambaye nimekuwa na ndoto ya kuja kuwa msanii mkubwa kwa muda mrefu sana. Kipindi nimeanza muziki niko form 1, nilikuwa natoroka na kuja Dar.
Okay.
Kwa kina Ima the Boy, na rekodi nyimbo na push push wewe na shoot ka video fulani, ka video fulani kanaendaenda. Nikaja mwaka jana nikaachia EP ambayo ilikuwa na nyimbo 8 baada ya kusota nazo muda mrefu sana, mpaka nikaamua sasa hizi inabidi labda zinanilemaza nisiweze kumove forward kwa sababu najiaminisha tayari nina nyimbo nyingi na nini.
Okay.
Nikasema ngoja nizikusanye zote niziweke kwenye EP afu nianze upya.
Okay.
Sasa baada ya kufanya hivyo na kuachia EP, kama miezi 5 mbele ndo ikatokea ile mashindano ya Bongo Sasa.
Okay. Safi. Na nakumbuka by the way miongoni mwa watu ambao pengine aliwaona LadyJaydee ni wewe. Hata kwenye mashindano nadhani watu wengi walikuwa wana notice hicho kitu.
Yeah.
Kuna vijana wengine ambao LadyJaydee tutategemea kuona ukifanya nao kazi kutoka kwenye platform hii ya BSS ambao uliwaona ukiacha Afro J?
Wapo watu wengine kwa sababu watu wengi pia waliniamini.
Okay.
Kwa hiyo wanaona ipo sababu ya wao kuomba kufanya kazi na mimi.
Okay.
Kwa hiyo wapo vingi.
Kipi ambacho umejifunza baada sasa kusafiri kwenye mikoa mingi, ukiwa tena sio kama msanii ambaye unaenda kutumbuiza, ila kama msanii ambaye unaenda kusaka vipaji kupitia mashindano ya BSS?
Watu wanapenda kuimba na watu wapo wanaopenda na wapo wanaojua.
Okay. Kipi ambacho kimekusurprise sana? Inawezekana pengine kuna vitu vingine ulikuwa unaona kama haviwezekani, lakini umeona kumbe yes, kuna vitu vingine vipo na vinafanyika kwenye upande huu wa sanaa.
Wao wanaoimba sio?
Yeah.
Hakuna vipya sana.
Okay. Na unapata usumbufu kiasi gani? Kwa sababu naamini Jide, kwa ukubwa wako, DM yako, na the way ambavyo watu wanaopata nafasi ya kukuona wenye ndoto ya kuwa wasanii wanakusumbua sana. Hebu niambie hii pressure ikoje?
Ni watu wengi wanaandika, lakini mwisho wa siku mimi ni huyu, siwezi kusaidia watu wote.
Okay.
Kwa hiyo nafanya pale ninapoweza. Alafu wengine wanatoa nyimbo zao wananitumia na wasaidia pia kupost.
Okay.
Kama ukifuatilia kwenye page zangu na post almost watu wengi sana ambao wananiomba, na sio hata wasanii wakubwa.
Okay. Kuna wasanii ambao hii ni kwa Afro J wanaimba tu hawana uwezo wa kuandika. Wewe ni mtu ambaye unafanya vyote hivyo, kwa maana kwamba kuandika na kufanya vitu vingine vya kutengeneza muziki wako.
Ndio, mi naandika mwenyewe pia, lakini naandikiwa pia.
Okay. Na unaweza kupiga gita vile vile.
Ndio.
Umejifunza wapi hivi vyote?
Gitaa nilijifunza mwenyewe kupitia YouTube sababu mi nilikuwa napenda mziki, kwa hiyo niko tayari kufanya chochote kile nitakachokiweza kwenye mziki niweze kufanikisha. Kwa hiyo nilijinunuliaga kagitaa changu supermarket, nakumbuka nilikuwa form 2, kagitaa fulani kadogodogo, nikaa naingia YouTube najifunza.
Okay.
Ya, pia ukienda mtaani unakutana na watu wana ujuzi, kuna vitu wanakuongezea, kwa hiyo unajikuta unakuwa taratibu taratibu.
Okay.
Yes.
Najua pengine ulivyokuwa unaingia kwenye mashindano ya BSS, akili kubwa watu wengi ni kwenda kwenye kushinda fedha na kutangaza tu kuwa mshindi wa kwanza.
Ndio.
Lilivyoshindikana hilo, kwanza nataka uniambie expectations zako mara ya kwanza unaingia kwenye haya mashindano na outcome ambayo imepatikana sasa, kwa sababu hujashinda lakini sasa hivi upo katika sehemu nyingine nzuri kabisa kuweza kusaidiwa na LadyJaydee.
Ndio, kiukweli mimi kwanza kabla ya kwenda BSS nilikuwa tayari ni msanii. Na lengo lililonipeleka BSS ni kupata platform ya kuonekana zaidi, kwa sababu unapozidi kuonekana zaidi ndo unavyozidi kupanda thamani na unavyozidi kupata nafasi zaidi.
Okay.
Kwa hiyo kwa upande wangu mimi pesa haikuwa kipaumbele sana. Pesa ni pesa tu, lakini platform ndo kila kitu. Platform ndo capital ambayo mimi nahitaji kama msanii kuweza kufika sehemu nyingine.
Okay.
Ndio.
Jide, kuna vitu gani ambavyo umevibadilisha kwa Afro J? Inawezekana pengine ulimchukua yule wa BSS, lakini sasa hivi kuna vitu vyako ambavyo wewe kama naweza kusema ni kama coach sasa hivi, kwa sababu unaujua sana muziki, umeona okay, hiki kiko sawa, fanya hivi, fanya hivi. Vitu gani ambavyo umevibadilisha kwake?
Uzungu na R&B.
Okay.
Ndio.
Alikuwa ni mzungu mzungu sana ama wewe umempa uzungu?
Yeah, no, Vingereza fulani hivi. Sasa kawaambia kidogo hebu rudi huko loko.
Okay. Safi. Na labda umegusia hapo, inawezekana kuna trend ya wasanii wengi especially wachanga kuamini katika engo hiyo, na wewe unasema umevibadilisha hivyo vitu. Niambie kwa msanii ambaye anakutazama sasa hivi LadyJaydee, athari gani ambazo pengine atakumbana nazo kama ataendekeza masuala haya ya uzungu?
Okay, sio mbaya kumix, lakini tutambue tuko katika jamii ya watu wengi ambao wanaongea Kiswahili na vitu ambavyo wana relate navyo ni kwa lugha hiyo.
Okay.
Nilichogundua ni kwamba unaweza msanii wa nje, sijui Beyonce, Rihanna, R. Kelly wakiimba kizungu kwa sababu wao sio wa hapa, watu wanapokea muziki yao kawaida kwa sababu ndio hivyo, yani ni wa nje.
Yeah.
Lakini akiwa ni Mtanzania akijaribu kuimba kizungu inaonekana ni kwamba unajaribu kuiga kwa, umefahamu?
Okay.
Kwa hata kama wimbo saa nyingine unaweza ukawa mzuri ukachukua muda mrefu sana kupokelewa au usipokelewe kabisa, kwa sababu watu wanataka nafikiri kitu halisia cha hapa, kama wewe ni mtu wa hapa.
Okay. Okay.
Tumeshuhudia watu wengi sana kwa staili hiyo wakistruggle.
Okay. Na labda dream yako ni kumuona Afro anakaa sehemu gani? Kwa sababu naamini wewe katika kumsaidia kwako kuna sehemu ambayo pengine unatamani afike.
Awe msanii mkubwa. Unapomsaidia mtu hutamani afeli, kwa sababu akifeli inakuwa na wewe nguvu zako zimepotea bure.
Okay. Afro J, hebu niambie sasa, upo katika mikono hii ambayo nimezungumza mwanzoni ni mikono salama kabisa.
Ndio.
Sasa hivi sasa kwa sababu kuna wimbo mmoja ambao tayari nimeusikia umetoka, ni video na vitu vingine, though ushafanya kazi zingine nyuma huko ambazo of course hazikupata airtime kutokana na nafasi ambayo ulikuwa nayo kubwa.
Ndio.
Unadhani kumekuwa kuna urahisi gani sasa hivi kwenye kazi zako kufika kwa watu kwa kupitia mkono wa Lady Jaydee?
Urahisi umekuwepo kwa asilimia zaidi ya 100 kwa sababu nipo na mtu ambaye anaijua system, anajua nini kifanyike, anajua muda huu tufanye hichi, muda huu tufanye hichi, tutaenda hapa tutafanya hichi. Kwa hiyo ni vitu vingi sana vimebadilika.
Okay.
Yeah.
Je, kuna mpango labda kumsaidia akatoa EP, whether album or whatever, kwa sababu naamini wewe ushatoa album sana. Unaona? Kuna dream ya kumfanyia kitu kama hicho?
Na sasa hivi atakuwa mlengo, naona sasa hivi watu wanatoa nyimbo kwa sababu soko limejaa sana, umeelewa?
Yeah.
Hatutaki kutoa wimbo kila baada ya wiki, lakini kwa sababu ni msanii mpya, ili paka watu wamzoee, atatoa vitu vingi vingi, labda at least kila mwezi au kila baada ya miezi miwili, itategemea.
Okay.
Saa nyingine unapima upepo.
Ni vitu gani ambavyo umekuwa unamuasa, kwa sababu naamini Lady Jaydee umekuwa ni mkubwa bila kupitia shortcut, kuona pengine kwenye ma trend or whatever, makikiki na vitu vingine ambavyo pengine msanii huyu ambaye ameingia kwenye mikono yako hutaki kabisa uone anajihusisha navyo, na pengine kama atajihusisha vitafanya msiwe sawa.
Unajua saa nyingine huwezi kumkataza sana mtu mzima pia kuwa yeye, lakini unamshauri atakachoona kuwa hiki ni sahihi kukifuata.
Yeah.
Mimi ni mkali pia sana. Lakini nashauri mambo ya msingi, mambo mazuri, kwa sababu mimi ni mlezi mzuri, naamini hivyo, kwa sababu mimi pia nimelelewa vizuri kwa adabu.
Mazuri.
Okay.
Yeah.
Wow. Na ndo maana namuona Afro bwana toka tata ameingia hapa studio, you can see the way ambavyo ana behave na nini.
Ana adabu, sio?
Kwa nami nikapata mama bora kabisa. Safi. Labda tugusie kidogo familia yako ilijisikiaje sasa baada ya kuona umeshindwa BSS upo kwenye ulimwengu mwingine huu wa Lady Jaydee?
Kwanza mamangu alishirikigi pia 2007.
Aha. Okay.
Kwa hiyo nilitimiza ndoto yake ambayo hakuweza kufanikiwa kuitimiza, maana aliishia top 15 I think.
Alikuwa anaitwa nani? Ah, okay.
Gladness Isaya. Gladness Isaya. Kwa hiyo mimi nilifika finali, ni jambo ambalo nilifurahi sana kwa sababu nimetimiza ndoto ya mamangu. Hicho cha kwanza, lakini pia ana furaha sana kwa sababu yani anaona kama mimi ni version nyingine ya yeye. Sijui umenielewa.
Wanasema kwamba unashindwa kufunga goli kwa mguu basi utafunga hata kwa mkono.
Na pia wameweka imani sana kwangu na wanategemea vikubwa zaidi.
Okay.
Ndio.
Wow. Na Lady Jaydee ushawasiliana na familia, unajua kuna ile bond ambayo huwaga inakuwepo baada tu ya kuanza kufanya kazi na mtoto wa mtu na nini. Kuna uhusiano huu ambao wewe Lady Jaydee kujua familia yake na vitu vingine?
Nishazungumza na mamake, nishazungumza na mamake mdogo pia, huwa tunachat mara kwa mara.
Okay. Okay. Safi. Bwana, niko na Lady Jaydee kama nilivyokueleza, lakini amekuja na Afro J kama unakumbuka ni mshiriki wa michuano ya BSS ambayo of course ilikwisha pita, lakini amepata nafasi ama bahati kubwa sana ambayo inawezekana mamia kama sio maelfu ya wasanii wachanga huko nje wanaililia na kuitamani ya kupata msaada ama usimamizi wa Lady Jaydee. So far kama ulivyomsikia Jide anasema yeye anamsupport, sio kwamba ni record label, hapana. Amejitolea tu kama kumpa company. Una dream ya kuja kuwa na label Jide? Of course hili ni kitu ambacho umekuwa unakikataa sana. Na ni kwa nini labda?
Hapana. Kila mmoja ana kitu ambacho anaamini na ana kitu ambacho anaona hiki nataka nifanye.
Okay.
Mimi hicho sio kitu nachotaka kufanya.
Ni mtu ambaye hupendi stress kabisa, hizi purukushani za hapa na pale.
Lakini sio kwamba siwezi kusaidia watu.
Okay.
Namsaidia mtu tu kwa namna yake, then basi.
Okay. Safi, mapokezi ya wimbo wako mpya umeonaje?
Ya, kiukweli watu wameupokea sana, wameupenda.
Yeah.
Ya, wameupenda sana.
Na kwa mtu ambaye yuko YouTube, naamini sasa hivi kuna platforms nyingi kama Audiomack na maeneo mengine.
Ndio.
Mtu ambaye anataka kutafuta kazi yako akaisikilize, platform gani nyingine ukiacha YouTube ambazo pengine unaweza kupata wimbo wako?
Platform kama Audiomack, Boomplay, Spotify, Deezer, kote huko nyimbo ipo tayari.
Okay.
Ya.
Sawa, na good news ni kwamba mimi nitakuwekea linki hapo kwenye description ya wimbo wa Afro J. Kwa hiyo wewe ambaye unatazama interview hii itakuwa ni rahisi kabisa kwenda kuutazama wimbo wake moja kwa moja ukaone kile ambacho amekifanya. Of course mimi nitamlabel kama mwanafunzi wa LadyJaydee, ingawa ametoka BSS, naamini kuliko kuna majaji zaidi ya LadyJaydee ambao walikuwa wanakushauri na vitu vingine, lakini sasa hivi muda mwingi inaonekana Jide ndo anayekupa madini, unasema muziki, au sio?
Ndio. Ndio.
Safi, mwishoni kidogo utakuja kutuonyesha ladha ya gita, especially nitapenda uperform wimbo wako mpya.
Okay.
Sawa.
Sawa.
Nirudi kwa Jide. Jide bwana, mimi nina kitu kimoja nataka leo nifahamu kutoka kwako. Nikipita kwenye akaunti yako ya Twitter, umekuwa ni mtu ambaye inawezekana pengine unawajibu watu wengi sana ama comments nyingi za Twitter kuliko platform kama Instagram. Ni mtu ambaye una feel comfortable ama unaona safe sana ukiwa Twitter kuliko mtandao mwingine?
Twitter iko hivyo.
Okay.
Twitter ni moja kwa moja una interact na mtu.
Okay.
Sio huku Instagram cinema comment sasa yale ya kushuka hivi.
Yeah. Kuna siku nilikuwa napita nikacheka sana kwenye page yako.
Mfumo wa Twitter ndio uko hivyo.
Okay. Nilicheka sana, na kwa nini nilicheka? The way ambavyo umekuwa ukiwajibu. Unajua sometimes kuna mashabiki wengine wanaonaga tu raha kuharibu siku za watu. Na nakumbuka kuna siku ulisafiri, ulienda Ufaransa, something like that. Ufaransa nafikiri kuna watu wakawa wanaongea maneno sijui na nini, ukaposti video ukasema huyu mlisema sijui ni nani yangu, wajinga nyinyi na vitu vingine kama hivyo. Like zile ile reaction ya ambayo unaionyesha kutokana na maneno ya watu ambao wasema hovyo mitandaoni. Ukienda kwenye account, nikienda kwenye account yako ya Twitter huwa nacheka sana kwa sababu the way ambavyo unawajibu watu, unajua kuna ile mtu anakujibu kwa kejeli na wewe unamjibu katika njia fulani ya kejeli. It's so funny.
Mimi mwenyewe na majibu ya ovyo kweli. Lakini jambo la ovyo ujue majibu yake nayo yanatakiwa yawe ya ovyo.
Yeah.
Jambo la kistaarabu majibu yake yanatakiwa ya kistaarabu.
Okay. Ni changamoto gani unakutana nazo Instagram mitandaoni wewe?
Aha, yani katika kila kitu kinakuwaga na upande hasi na chanya.
Okay.
Kwa hiyo napata faida kwa sababu najulikana na watu wengi na watu wengi wanapenda kile ninachofanya, lakini pia haters hawakosekani. Kuna wengine watakuja tu kutukana bila sababu, mtu humjui umfanye nini.
Yeah.
Ya vitu vingi, changamoto ni nyingi lakini faida ni nyingi zaidi.
Okay.
Yeah.
Safi, na nafikiri inabidi kidogo kuna vitu vingi sana vya kujifunza kwa LadyJaydee kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye smart sana.
Yeah.
Sometimes anajibu pale ambapo inaonekana kuna ulazima sana wa mtu kujibiwa. Jide, naamini kwa experience yako na muda ambao umekuwa nao, inawezekana kuna siku labda kuna vitu vilikutana off katika ile point ambayo like Afrika yo siwezi kuvumilia kutokana na mashambulizi ya social media. Ni kitu gani hicho ambacho nakumbuka?
Mbona ni vingi, afu kila siku watu wanakuudhi. Lakini unasahau, unajua siku hazigandi.
Okay.
Leo linatokea maudhi, kesho furaha, kama hivyo.
Okay.
Wanaudhi kila siku, watu kila siku wanaudhi.
Okay.
Afu wanaudhi makusudi.
Aha. Nakumbuka kuna moja comment ulijibu Twitter, kuna mtu alikuuliza lini utafanya wimbo na ALIKIBA, wakati nafahamu tayari kuna kazi ambayo ulishawahi kufanya na Ali. Wote tunafahamu. Ukamjibu kwamba haitakuja kutokea sio na nini. Ulimjibu kama namna ya kejeli ama ilikuwa ni tafsiri gani?
Haikujibu, sikusema haitokuja kutokea.
Aha.
Sema sio leo wala kesho.
Okay.
Wewe una mpango wa kujenga kanisa? Nijibu kwanza hilo swali.
Unaniuliza tena mimi Jide?
Afu ndo
Sifahamu. Sifahamu.
una mpango wa kujenga msikiti?
Sifahamu, sina uhakika.
Hakuna cha sina uhakika ni ndio au hapana.
Sifahamu. Inawezekana kesho nikamka na mawazo mapya.
Okay, kwa hiyo swala la mtu kusema hajapanga kufanya kitu fulani sidhani kama ni kitu negative.
Okay.
Isipokuwa watu wana stress zao. Kwa hiyo unakuta kila kitu wanakigeuza kuwa kitu kibaya.
Yeah.
Na uhakika kabisa hata yeye hajapanga kufanya wimbo na mimi anytime soon.
Okay.
Kila kitu ni mipangilio na sio yeye tu.
Okay.
Kwa hiyo kwa nini iwe issue?
Wow.
Hivi nidanganye tu sasa kwamba nataka nifanye naye wakati sija, yani haiko kwenye ratiba. Kwa sababu hilo ni swala la ratiba.
Okay.
Na swala la ratiba sio ugomvi.
Yeah.
Ni ratiba tu ya mtu kwamba hii ratiba yangu iko hivi na hivi na hivi.
Okay.
Yeah.
Wow, kwa hiyo watu Yeah.
Ila hamna news unajua siku hizi. Kwa hiyo mtu anatafuta kitu kidogo tu anakitwist.
Yeah. Na nakumbuka mimi nilikutana nayo hiyo by the way. Of course kwa mtu mwingine ambaye aliona inaweza kuwa ni jambo la kawaida kama unavyosema, swala la ratiba ni mipangilio.
Yeah. Wao waendelee kuenjoy chochote wanachotaka kuenjoy, kama ni matusi waogelee.
Safi. Kwa hiyo kwa mtu ambaye like anafikiri labda uwaga yanakuumiza yale ambayo wanakuandikia social media, unataka umwambie nini leo Lady Jaydee?
Huwa nayaacha hapo hapo tu, kwa sababu ningekuwa nishakufa kama ni hivyo.
Okay. Safi, tuzungumze kazi yako ambayo, I mean, kazi ambayo umeshirikishwa Joh Makini Kiwembe. Imetoka ni kama mwezi na siku kadhaa zimepita. Na nakumbuka kuna moja interview tulishawahi kufanya, ukaniambia kuna baadhi ya wasanii ambao nilikuwa nafanya nao kazi zamani, zingine zijatoka kutokana na kwamba walikuwa wanaogopa kazi zao hazitachezwa kutokana na mimi kuna baadhi ya media hazichezi muziki wangu. Wimbo wako na Joh Makini umerekodiwa ni kama miaka kadhaa nyuma, sio wa leo, ni wa muda mrefu sana. Like, siku sasa ya kutoa wimbo ambapo unatoka, unavotoka rasmi, ulikuwa unalitambua hilo?
Definitely mtu hawezi kutoa wimbo bila kutaarifu kitu chochote.
Okay. And how do you feel now? Kwa sababu nimeona vile vile mpaka clubs ambao walikuwa wapigi nyimbo zako sasa hivi wamesema wanaanza kucheza nyimbo zako na tumeona wakifanya kitu kama hicho.
Tuzungumze mazungumzo ya amani tu. Hamna neno.
Okay. Like kwako wewe imejengeka picha gani sasa? How do you feel? Unajisikiaje?
Sijui hata nijibuje kwa mfano.
Yeah.
Yaani wimbo wa Joe ushatoka, wapo. Mzuri mbaya.
Ni mkali sana though umerekodiwa muda mrefu.
Basi endeleeni kuenjoy.
Okay. Safi. Kwa mtu ambaye anakuangalia Lady Jaydee, najua umepitia vitu vingi sana, umeweza kuprove hilo, kusimama mwenyewe kwa nguvu yako mwenyewe. Like, hebu niambie ni kitu gani ambacho unaweza kumuinspire msanii ambaye anaweza kuja kupitia changamoto kama zako, asikate tamaa, afocus, afanye maisha yake. Wewe ambaye tunajua ulikutana na changamoto za media, kutokucheza kazi zako na mambo mengine.
Ukijiamini na watu wanakuamini pia. Kwa sababu ukihofu ndio unaanguka. Japokuwa hofu saa nyingine ipo, lakini usiichukue sana ukaibeba ukaiendekeza. Yaani unapoamini kwamba hiki kitu naweza, unaweza ukasema nataka niruke pale kwenye moto. Ukianza kusema nitadumbukia hapa niungue, unaweza ukadumbukia kweli. Lakini ukisema nataka kuruka na ukaruka, unaruka tu.
Okay. Kipi ambacho kimefanya usishuke Jide, mbali na kwamba kuna watu ambao walikuwa hawakusupport?
Watu nafikiri wananipenda sana.
Mashabiki kwa maana hiyo. Okay. Sawa. Labda kabla tujaenda kumruhusu Afro J hapa aimbe nyimbo zake na vitu vingine, Jide, lolote lile neno kuhusiana na mashabiki kwa msanii wako Afro J?
Kwa sasa Afro J anahitaji support kubwa sana kutoka kwenu, ukizingatia ni msanii mpya na ambaye ndio tunamtambulisha kwenye tasnia ya muziki.
Yeah.
Na hakuna msanii bila mashabiki. Kwa hiyo tunawategemea sana na wao ndio watakaomuinua, sio Lady Jaydee.
Okay.
Tatizo lilianzia kwa familia yangu mimi. Tatizo pia lipo kwa familia yako mpenzi. Familia yangu mimi haitakiwe na mimi.
Yewe na mimi
Familia yako mpenzi yaniweka mashakani.
yaniweka mashakani,
Familia yangu mimi haitakiwe na mimi. Familia yako mpenzi yaniweka mashakani. Penzi la thamani leo hii nalikosa kweli, mpaka nalia machozi mimi imetosha. Penzi la thamani hii mpaka nalia machozi mimi imetosha kweli. Tofauti zile za kifamilia wanalibebea bango, sina kitu ila tungefunga ndoa, najua wangeninunia watu.
wanalibebea bango, najua wangeninunia watu,
Oh, watu wana roho mbaya watu.
wana roho mbaya watu.
Oh, watu. Oh, oh. Tatizo si mimi, tatizo si wewe, tatizo ni wazazi. Tatizo ni mila, tatizo ni dini na sio mioyo yetu. Yamekuwa makubwa Tunashindwa kulala sasa.
Wow.
Tofauti zile za kifamilia wanalibebea bango. Sina kitu ila tungefunga ndoa, najua wangeninunia watu. Oh, watu wana roho mbaya watu. Oh, watu, yeah.
Bwana anaitwa Afro J. Umesikia kidogo akiimba hiyo live hapa. Nimekuambia nitakuwekea wimbo wake hapo kwenye description ukaangalie video yake, sio? Kwa hiyo chochote kile ambacho nadhani unaweza kumwambia Afro J kuhusu muziki wake utaenda kumwambia kwenye YouTube channel yake kupitia video yake mpya. Jide, asante sana kwa time yako.
Hatujatoa credit kwa watu wawili.
Okay, sawa.
Kwanza huu wimbo ni idea ya Domokaya ambaye ndo aliandika verse ya kwanza na chorus, na mimi nikaandika verse ya pili.
Okay. Ndio. Okay.
Tulishirikiana hivyo. Producer Tony Driz pamoja na vocal coach Joet.
Okay. Big shout out sana kwa wote ambao wamehusika. Mimi naitwa Chris Favors, tukutane tena wakati mwingine. Nilikuwa na LadyJaydee pamoja na Afro J. Ciao.